Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Somo letu linaitwa urejesho, kanuni 11 za jinsi ya kuomba ili urejeshewe vyote ulivyopoteza. Kabla sijaingia kutaja kanuni, twende Injili ya Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 2 nasoma mpaka ule wa 17. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, na hayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umeumpata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 34. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, aliwaambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Na kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi akamuuliza, aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu alimkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, usitende dhambi tena, usitende dhambi tena, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuuzi Yesu, kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakazidi kutaka kumuua, kwa kuwa ameivunja Sabato, kwa kuwa kuivunja Sabato tu, bali pamoja na yayo alimuita Mungu Baba yake, alijifanya sawasawa na Mungu. Basi Yesu akawajibu akamwambia, amini amini nawaambia, Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye, ndiyo hayo ayatendayo Mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye amuonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamuonyesha, ili nyinyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba awafuavyo wafu, maana kama Baba awafuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana huisha wale awatakao. Mstari wa 21, pigia mstari. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo Mwana awahuisha wale awatakao. Tena Baba amhukumu mtu yoyote, bali amempa Mwana hukumu yote, ili watu wote Wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana amheshimu Baba aliyempeleka. Amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye amempa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msijitaabishe, msijitaabishe, msijitaabishe maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, na wao nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Watu wote tuseme amen. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, huu ni wakati mwema tena wakati wa baraka. Watumishi wako tumekusanyika kwa ajili ya neno lako la uzima, siku yetu ya urejesho. Baba, uturejeshe watoto wako waliopoteza karama na vipawa, leo ukawarejeshe. Wako waliopoteza ustawi na baraka zao, leo ukawarejeshe. Wako waliopoteza kibali chao, leo ukawarejeshe. Wako waliopoteza ndoa zao na watoto wao, leo ukawarejeshe. Baba, tembea katikati yetu jioni ya leo, tukauone utukufu wako, tukazione nguvu zako, tukauone mkono wako wenye nguvu ukipita katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amina. Tunapoongelea urejesho, kwenye kitabu chako ukurasa wa kwanza mahali pale imesema urejesho ni tendo la kiimani la kurejesha mtu au kitu mahali pake pa awali. Tumesoma habari ya Injili. Biblia inaeleza ushuhuda wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu akaenda Yerusalemu, anaingia kwenye mji wa Yerusalemu, akafika eneo moja linaitwa Bethesda. Mahali hapa Bethesda ndiko nyumbani kwa Bikira Maria alikozaliwa. Biblia inasema Bwana Yesu akafika mahali pale, kulikuwepo jamii ya wagonjwa. Kabla sijaenda kwenye jamii ya magonjwa, nimeeleza leo ninafundisha kanuni 11. Kanuni ya kwanza inasema muombe Bwana achipushe upya, akuchipushe upya hata kama umekatwa. Huyu mgonjwa alikaa mahali hapa kwenye Bethesda akiwa anasubiria uponyaji wake, kuchipua kwake. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7 hadi wa 9. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake hufa katika udongo. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena na kutoa matawi kama mche. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inanieleza Kristo Yesu anamkuta mgonjwa, yeye ambaye amelala kitandani miaka 38, lakini ndani ya mgonjwa imo imani ya matumaini.
Ukitaka Bwana akurejeshee, lazima ndani mwako uwe na matumaini kwamba Kristo anaweza mambo yote, na wala hajachelewa wala hajawahi, bali amekuja kujibu kwa wakati wako. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inaeleza huyu mgonjwa amekaa kwenye godoro miaka 38. Biblia inanieleza yako matumaini katika mti, hata ukikatwa utachipuka upya. Yesu alipofika mahali pale akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa hakujibu swali, bali alisema sina mtu. Maana yake amekaa mahali pale hajapata msaada. Amekaa mahali pale hajapata mtu wa kumwinua. Inawezekana hata wewe huna mtu wa kusaidia kwenye maisha yako. Inawezekana hata wewe huna mtu wa kusaidia kwenye mapito yako. Nataka nikutie moyo jioni ya leo, yuko Bwana msaada, yeye anaitwa Ebeneza, Yesu Kristo. Ukimwamini hatakusaidia. Anayeamini aseme amina yenye nguvu. Bwana ni ngome yetu, yeye atakwenda kutusaidia. Kristo Yesu Kristo, yeye ndiye msaada, yeye ndiye anayefufua, yeye ndiye anayerejesha uzima kwa wale wanaotaka uzima, wapokee uzima kwa jina la Yesu. Tunapoongelea urejesho, yako mambo matano utarejeshewa. Jambo la kwanza utakalorejeshewa ni msamaha. Bwana atakusamehe dhambi zako zote. Zaburi 103 mstari wa 3. Bwana ndiye anayesamehe, Bwana ndiye anayetakasa, Bwana ndiye anayeuisha. Na jioni ya leo, wale ambao hatujasamehewa, leo pokea msamaha wa dhambi zako, pokea msamaha maovu yako, takasika na uwe safi kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la pili utakalorejeshewa, Bwana atarejesha uponyaji wako. Kutoka 23 mstari wa 25 hadi 26. Bwana anasema nitakuondolea magonjwa yote. Wale tulio na magonjwa, Bwana akuondolee magonjwa yote, yasiwe ndani mwako, yasiwe kwa watoto wako, yasiwe kwa familia yako. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, Bwana atakurejeshea afya yako na kupona. Maana yake atakuondolea kifo na mauti. Hosea 13:14. Bwana anasema nitakukomboa na nguvu za mauti. We ambaye uliandikiwa kufa, sasa hautakufa. Wale tulioandikiwa tulale kitandani, hatutalala vitandani tena, kwa sababu Bwana mponyaji yeye yupo kwa ajili yetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema utarejeshewa, hata kama hautaki utarejeshewa. Yeye mrejeshaji yuko mahali hapa. Sema amina kwa jina la Yesu. Jambo la nne, utainuliwa kiroho na kimwili. Utainuliwa kikalama, utainuliwa kiuchumi, utainuliwa kihuduma, utainuliwa. Wewe uliyeshushwa, tarajia kuinuliwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Amos 9:11 anasema siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Wako watu ambao wamebomolewa. Leo natangaza Bwana mabwana yuko mahali hapa, anakwenda kujenga. Hatajenga ndoa yako, hatajenga maskani yako, hata kuinua tena. Wewe uliyeshushwa, tarajia kuinuliwa ndani ya urejesho. Sema amina kwa jina la Yesu. Jambo la tano ambalo Bwana atalifanya, jambo la tano, Bwana atakuvisha mwaka wako wema na baraka, wema na fadhili, ustawi na kuinuliwa. Zaburi ya 65 ule mstari wa 9 hadi wa 11. Biblia inasema Bwana ameijiria nchi. Maana yake Bwana amekukumbuka naye anakwenda kukujiria. Katika kazi za mikono utastawishwa.
Katika kazi za biashara utastawishwa. Katika huduma yako utastawishwa. Katika familia yako utastawishwa. Bwana atakuvisha mema na wema wa Bwana utakuwa juu yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Kanuni ya pili ambayo tunakwenda kuiomba, omba Bwana akurejeshee roho ya ufufuo. Yeye afufuaye akufufue wewe, afufue na uzao wako. Warumi 8:11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu ataihuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani mwetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Hapa lazima uelewe, Yesu anamkuta mgonjwa amelala miaka 38, naye anasema Baba, kama wafuavyo wafu, Baba, kama wafuavyo wafu. Mwana wa Adamu au mwana anayo nguvu ya kufufua. Kama Bwana hauishavyo waliokufa, vivyo hivyo na mwana anawahuisha wale awatakao. Ninayo imani jioni ya leo, wako watu ambao mnatembea na magonjwa, mnatembea na mateso, mnatembea na hali ya kufa. Leo ni siku yenu ya kufufuliwa, kwa sababu Yesu yuko mahali hapa kuyafufua matumaini yaliyopotea, kufufua ndoa zilizokufa. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema huyo mgonjwa aliyelala miaka 38, Yesu akamwambia wataka kuwa mzima. Wakati baada anababaika akamwambia uwe mzima. Na jioni ya leo wako watu umeingia hapa mnababaika, lakini nawatangazia bado kitambo kidogo mtaondoka mkiwa wazima katika jina la Yesu Kristo. Sababu ya kuondoka na tabu haitaendelea juu yako. Sema amina yenye nguvu. Yesu akawaambia uwe mzima. Nami jioni ya leo nakwambia uwe mzima. Beba godoro lako uende. Maisha yako kuna vitu ulivilalia. Bwana leo hataki ulalie tena. Inawezekana una mipango yako uliilalia, una maono yako uliyalalia. Miaka 38 jamaa amelala kwenye godoro. Wako watu ambao wana miaka kama hiyo, hawana wanachomiliki, hawana wanachotawala. Wapo. Leo natangaza, sio siku ya kulala. Biblia inasema huu ni wakati wako wa kuamka mama, huu ni wakati wako wa kuamka dada, huu ni wakati wako wa kutoendelea ukaa kwenye godoro. Godoro la umaskini achana nalo, godoro la magonjwa achana nalo, godoro la ulevi achana nalo, godoro la uchovu achana nalo. Wako watu mna magodoro tangu mzaliwe, upo kwenye godoro, unaimba wimbo ule ule, Januari ule ule, Februari ule ule. Natangaza leo tunafunga hayo magodoro yao, leo tunakunja hayo magodoro yao. Nasema hayo magodoro yaliyokubeba hayatakubeba tena. Ulibebwa na godoro, godoro la magonjwa halitakubeba tena, godoro la madeni halitakubeba tena, godoro la kansa halitakubeba tena, godoro la mabaya halitakubeba tena. Yesu akamwambia godoro lililokubeba sasa likunje, nenda zako, nenda zako, nenda zako. Nasema nenda zako, nasema nenda zako. Ulivyokwama sasa yatosha, sasa yatosha, sasa yatosha. Sema wewe godoro uliyenibeba leo, leo hutanibeba tena. We mateso uliyenibeba leo hutanibeba tena. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere kwa Yesu Kristo.
Wako watu mlibebwa na waganga wa kienyeji, sasa hawatakubeba tena. Huu ni wakati wako wa kuyabeba yaliyokubeba, hoyabeba yaliyokubeba. Utamwambia Baba, sasa imetosha. Biblia inaniambia yule mgonjwa akabeba lile godoro akaanza safari. Nami naiona mama, safari yake inafunguliwa, safari ya ndoa yako, safari ya biashara yako, safari ya huduma yako, safari ya upako wako. Akaanza kutembea, watu wanamshangaa, yule tuliyemlaza miaka 38 sasa anaonekana. Sikiliza nikueleze, huu ni wakati wako wa kuonekana mbele ya watu. Huu ni wakati wako wa kuonekana mbele za watu. Narudia Kiswahili, umekaa kwenye nyumba, sasa toka kwenye hilo jumba. Huu ni wakati wako. Nuru yako dada, nuru yako mama inakwenda kupambazuka. Dawa yake ipambazuke, biashara yake ipambazuke, huduma yake ipambazuke katika jina la Yesu. Yule godoro likabebwa, watu wakamkuta yule mgonjwa amebeba godoro, wakamuuliza imekuwaje? Akawaambia, aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nibebe godoro, aliyenifanya kuwa mzima ndiye anayenibariki leo. Watu watajiuliza, imekuwaje dada tuliyemfunga asiolewe sasa amevaa shela? Waambie sasa, aliyefanya kuwa mzima ndiye aliyenipa shela, ndiye aliyenipa kalama, ndiye aliyenipa karama, ndiye aliyenipa kipawa. Wako watu wanafikiria kwamba wewe hautainuka. Natangaza, huu ni wakati wako wa kuinuliwa dada, huu ni wakati wako wa kuinuliwa kaka, huu ni wakati wako wa kutoka kwenye matatizo kwenda kwenye baraka. Yule mgonjwa akayabeba matatizo kwenda kuyabwaga pembeni. Na jioni ya leo, tupa hayo matatizo, tupa hiyo misiba, tupa hayo magonjwa, tupa hayo madeni, tupa hiyo kansa, isikubebe tena, isikubebe tena, isikubebe tena. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, omba urejeshewe roho ya ustawi, sio roho ya kufa kufa wala kuzaa mapoza. Omba urejeshewe roho ya ustawi kwenye maisha yako. Yesu anasema ukiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Wako watu tumezofishwa, huna ustawi kwenye maisha. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali hapa pa mji huu ni pazuri, kama Bwana wangu aishivyo, lakini maji yake haya na nchi huzaa mapoza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka uko tena kufa kufa wala kuzaa mapoza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha. Watu wa mjini, mji gani? Watu wa mjini, mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko huu ni mji wa zamani zaidi ya miaka 10,000 iliyopita. Ni wa zamani. Kisoma Biblia vizuri, wakati wana wa Israeli wametoka katika nchi ya Moabu, wamevuka mto Yordani, wakaingia tambalale ya Yeriko. Mji huu una tambalale, ni mji wa kilimo, una chemichemi nyingi za maji mpaka sasa. Lakini ni hapa hapa Yeriko Bwana Yesu alipokwenda kwenye mlima wa majaribu. Injili ya Luka sura ya 4, akajaribiwa. Lakini Elisha nabii, watu hawa wa Yeriko walimwendea wakamwambia, tunaomba uombee nchi yetu.
Uombee nchi yetu, ardhi yetu. Sisi ni wakulima, tukilima hatuvuni. Maji ya chemichemi zetu hapa yamepooza, tasteless. Tunaomba utuombee. Inawezekana hata wewe una kazi ambaye haina ustawi na za kufa kufa. Leo unahitaji maombi ya ustawi. Elisha kaomba, yale maji yakapona, mpaka leo kisima cha Elisha kipo. Watu wa mji wa Jeriko wanategemea maji ya kisima hiki, chemichemi ya maji. Lakini hoja ya msingi, unapoona una matatizo, huna sababu ya kufa na matatizo, mwambie Bwana aondoaye matatizo, yeye ataondoa. Mathayo 5:13. Bwana anasema wewe ni chumvi ya ulimwengu. Maana yake unaweza kuomba mahali ambapo hapana ustawi, ustawi ukarejea. Wewe unaweza kuomba mahali ambapo hapana baraka, baraka ikaja. Nimeandika kwenye kitabu kurasa wa 32, kataa roho ya kufa kufa, kataa roho ya kuzaa mapoza. Kitendo cha kuombea maisha yako ya kiroho na kiuchumi yasizae mapoza, hakika Mungu atakustawisha sana. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Usikubali kuona kazi zako zinazaa kufa kufa. Usifurahi kuona una stilabu kwenye maisha, kihuduma, kikalama na kipawa. Omba Bwana akustawishe. Nafundisha habari za urejesho. Namba 4, muombe Bwana leo akuinue tena kiuchumi, kikalama na kiutumishi. Mika 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Lakini mimi namtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu, wewe adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Sema amina. Wako watu wanaofurahia anguko lako. Wako watu wanafurahia aibu yako. Wako watu wanafurahia mabaya yakikupata. Leo nataka nikutie moyo. Hao waliofurahi sasa furaha yao imefika mwisho. Ni wakati wako wewe wa kufarijiwa. Mika anasema namtazamia Bwana, Bwana wa wokovu wangu, yeye atanisikia. Na kwenye ibada ya leo ya urejesho, Bwana akusikie. Inawezekana umeibiwa kalama, inawezekana umeibiwa huduma, umepoteza vitu vya rohoni. Usikate tamaa. Lengo la Kristo Yesu ni kukurejeshea vyote ulivyopoteza. Jambo la tano, omba Mungu au tuombe Mungu aturejeshe nguvu za rohoni tulizopoteza. Kuna watu hapa hata ukipewa dakika ngapi za kuomba uwezi, umekuwa kapi. Kwa ni wajibu wako kuomba leo, kumwambia Bwana, naomba nguvu yako. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16. Jambo la tano au kanuni ya tano, lazima tumuombe Mungu aturejeshe nguvu za rohoni tulizopoteza. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Wako watu ambao tumepoteza, aidha ni kwa makusudi ama ni kwa bahati mbaya. Bwana Yesu anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya. Wako ambao tulizubaa tukanyang'anywa.
Leo tumuombe Bwana urejesho wa nguvu za rohoni. Nguvu za rohoni ambazo hamzitaki, nasema nguvu za rohoni. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Hizi nguvu za rohoni zikirejea, lazima utabarikiwa. Kipindi hiki tulicho nacho ni kipindi ambacho kila mmoja anamhitaji Mungu amsaidie. Mtunga Zaburi anasema, Zaburi 109 mstari wa 22 hadi wa 31, anasema, kwa maana mimi ni mnyonge, kwa maana mimi ni mnyonge na muhitaji, na moyo wangu umejeruhiwa ndani yangu. Napita kama kivuli kianzacho kutoweka, ninapeperushwa kama nzige, kama nzige. Magoti yangu yamezoofu kwa kufunga, na mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta. Nami nalikuwa laumu kwao wanionapo hutikisa vichwa vyao. Ee Bwana Mungu wangu, unisaidie, uniokoe sawasawa na fadhili zako. Nao wakujue ya kuwa ndiyo mkono wako wewe Bwana umeyafanya haya. Wao walaani, bali wewe unabariki. Wameondoka wao wakaaibishwa, bali mtumishi wako atafurahi. Washtaki wangu watavikwa fedhea, watajivika aibu yao kama joo. Nitamshukuru Bwana kwa kinywa changu, naam, nitamsifu katika makutano. Maana atasimama mkono wa kuume wa mhitaji, amwokoe, nao waihukumu nafsi yake. Sema amina kwa jina la Yesu. Tunga Zaburi anasema mimi ni mnyonge. Maana yake anauangalia udhaifu wake, anamwambia Bwana, angalia unyonge wangu. Jioni ya leo ni jioni ya urejesho. Kama Yesu alivyomkuta mtu mnyonge amelala miaka 38 kitandani, hana msaada. Bwana anamuuliza yule mnyonge, je, wahitaji kuwa mzima? Yule mgonjwa anahitaji kuwa mzima. Bwana huwainua wanyenyekevu. Bwana huwasaidia wanaomtafuta mchana na usiku. Ndani mwa maombi haya, rafiki zangu, tunataka Bwana leo atuishe wana ambao tumepoteza kalama na vipawa. Bwana arejeshe karama zetu. Bwana arejeshe kipawa chako. Yote uliyopokonywa na adui leo Bwana ayarejeshe. Wako watu mbalimbali ambao maisha yenu yamekamatwa na adui, mko vitandani mmelala. Wengine wamelaza maisha yako, wengine wamelaza ndoa yako, wengine wamelaza elimu yako. Huna ustawi kwenye maisha. Leo nakutia moyo, ni wakati wako wa kuamka. Usiku umeendelea sana, sasa ni wakati wako wa kuchangamka ili Bwana akuinue tena. Yule mgonjwa akabeba godoro. Yesu alipokwisha kumwambia inuka, wala hakusubiria mtu mwingine amwambie inuka. Nami nakuombea baba, nakuombea mama, inuka nenda kwenye biashara, inuka nenda kwenye ofisi yako, inuka nenda kwenye shughuli zako, inuka nenda kwenye huduma yako. Huna sababu ya kulala kwa sababu wanadamu wamekukwamisha. Maisha haya ya tunayoishi, wako wanadamu wanaweza kuweka vikwazo, lakini nataka nikutie moyo, Mungu si mtu hata aseme uongo. Waliokuzuia ni wanadamu, anayekuinua ni Mungu aliye hai. Achana kutegemea wanadamu, leo mtegemee Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Yeye asemi uongo, akisema ndiyo itakuwa ndiyo kwako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wanadamu wanatafuta Godfather, wakati wanadamu wanatafuta watu wa kuwashika mikono, mimi na wewe jioni ya leo hatutashikwa mkono na mtu awaye yote. Yuko Bwana mabwana ndiye atakayetushika mkono. Njia yetu iliyofungwa itakwenda kufunguliwa, biashara zilizofungwa zitakwenda kufunguliwa, karama zilizofungwa zitakwenda kufunguliwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema huyu mgonjwa alitafuta mtu, kumbe mtu hakujua kwamba Yesu Kristo amekuja kwa ajili yake.
Na jioni ya leo, wale mnaolala kwenye ibada leo nawatangazia, asiyelala yuko mahali hapa, anaitwa Yesu Kristo. Yeye peke yake akuondolee usingizi kwenye biashara yako, akuondolee usingizi kwenye ndoa yako, akuondolee usingizi kwenye karama yako. Wako watu wanataka ulale, ukiingia kwenye ibada unalala, ukienda kwenye biashara unalala, ukiingia darasani unalala. Leo pepo la usingizi lisikae ndani mwako. Changamuka sasa, beba hilo godoro, godoro la ufukara, beba hilo godoro, godoro la magonjwa, beba hilo godoro, nenda zako mama. Sio wakati wa kulialia, sio wakati wa huzuni, sio wakati wa kulia, ni wakati wa furaha. Bwana ameniambia jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, wale mliokuja mnalia, hamtalia tena, hamtalia tena, hamtalia tena, hamtalia tena, hamtalia tena. Bado hujanielewa, hautalia tena. Walikuibia, Bwana anakurejeshea. Yesu anasema nalikuja ili wawe na uzima. Pokea uzima mama, pokea uzima dada. Biblia inanieleza yule mgonjwa akabeba lile godoro akaanza kwenda, watu wanashangaa, yule aliyelala sasa kaamka. Nami naona watu wanaamka, dawa zinaamka, karama zinaamka, vipawa vinaamka, roho ya maombi inaamka, watu wanaamka. Wako watu walikulaza njia panda, sasa ikatae njia panda. Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inaniambia yule mgonjwa akaanza kutembea. Wako watu leo mtatembea kwenye njia ya baraka, mtatembea kwenye njia ya uzima, mtatembea kwenye njia ya ushindi. Wako wachawi walikamata nafsi yako wakailaza makaburini, hautalala makaburini. Wakulao lazima waliwe, waliokufunga lazima wafunge. Leo ni siku ya kukatilia mbali uchawi usiwe juu yako, uganga usiwe juu yako, majini yasiwe juu yako, mizimu isiwe juu yako. Sema amina ya kueleweka. Yule mgonjwa alilazwa, nami nasema jioni ya leo hautalala, hautalala kiroho, hautalala kikarama, hautalala kimapawa, hautalala kimaombi. Bwana afufue roho yako, Bwana afufue moyo wako, Bwana afufue nafsi yako, Bwana afufue nafsi yako. Walikukata, leo nachipuka. Nasema leo nachipuka, nasema leo nachipuka. Ndoa yake inachipuka, karama yake inachipuka, biashara yake inachipuka, ofisi yake inachipuka. Walisema haupo, sasa unakwenda kuwepo. Watake wasitake, watake wasitake, watake wasitake. Narudia tena, yule waliyemkata sasa anaonekana. Biblia inasema yule mgonjwa akaonekana ndani ya sinagogi, huku anaimba. Wakamwambia, nani kakwambia leo uimbe na godoro? Akawaambia, aliyenifanya kwa mzima ndiye aliyenipa nyimbo. Na jioni ya leo Bwana akupe kicheko. Nenda unaimba badala ya maombolezo, nenda unaimba badala ya makelele, nenda unaimba, waambie majirani wako, nimemuona Bwana, nimemuona Yesu ndani mwa ibada. Mwezi wa pili utaimba furaha, mwezi wa tatu utaimba ushindi, mwezi wa nne utaimba kubarikiwa. Bwana atakuinua. Furaha ya Bwana iko kwa wamchao. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu akamwambia mgonjwa, sasa umepona, usitende dhambi tena. Nami nakwambia mama, usitende dhambi tena. Dada, usitende dhambi tena. Kaka, usitende dhambi tena. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali kalama ya wokovu ni uzima wa milele. Leo pokea wokovu, leo pokea wokovu, leo pokea wokovu. Usitende dhambi tena, usinywe pombe tena, usizini tena, useme uongo tena, usiende kwa waganga tena. Yesu akamwambia usitende dhambi tena, na wewe usitende dhambi tena. Naongea na wewe, usitende dhambi tena. Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa, bali anayeungama hatapata urejesho, hatapata karama, hatapata kipawa, hatapata kibali kwa Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema yule mgonjwa akasikia, Akaenda akawaambia watu, aliyenifanya kuwa mzima sio mganga wa kienyeji, sijafanywa kuwa mzima na maji ya upako, sijafanywa kuwa mzima na sabuni za upako, na sijafanywa kuwa mzima na vitambaa vya watu, bali aliyenifanya kuwa mzima ni Yesu Kristo. Leo pokea Yesu, yeye ndiye Bwana wa uzima. Achana na maji, achana vitambaa, achana na sabuni. Bwana ameleta uzima. Yesu ndiye uzima. Yeye anasema kama Baba afufuaye naye leo anafufua. Naona ndoa zinafufuka, naona biashara zinafufuka. Shetani lazima akanyagwe na watoto wake. Ni wakati wako wa Bwana kufufua. Dada fufuka, karama ifufuke, kipawa kifufuke, ndoa ifufuke, huduma yake ifufuke. Sema amina kwa jina la Yesu. Wale waliokuzika hawatakaa kwako tena, hawatakuzika tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Aliyenifanya kuwa mzima ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Na leo Yesu yuko hapa, anataka alete uzima kwenye biashara yako, kwenye familia yako, kwenye elimu yako, kwa watoto wako. Chochote ulichoibiwa leo Bwana anarejesha mara saba. Anateta nao wanaokuteta, atapigana nao wanaopigana nawe, hatawarudisha nyuma wale waliokufadhaisha. Dada hautafadhaika, kaka hautafadhaika. Bwana mabwana leo yuko hapa. Nasema leo yuko hapa. Nasema leo yuko hapa. Beba godoro lako, beba godoro lako, beba mateso yako, beba magonjwa yako, nenda kayatue. Usitembee na magonjwa, wala usiendelee kuyalalia. Usilalie karama yako, usilalie biashara yako, inue mbele za Bwana. Yule mgonjwa akalibeba godoro, akalibeba godoro kwenda kulibwaga, hakulilalia tena. Nawe kalibwage godoro la wachawi, godoro la waganga. Namuona mtu aliyelazwa kwenye magodoro, aliyelazwa njia panda, aliyelazwa makaburini. Hilo ni godoro leo linakwenda kutupwa. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, naomba uniinue, naomba unirejeshe kalama na kipawa. Bwana Yesu, wako watu waliiba kalama yangu. Bwana Yesu, naita sasa unirejeshe. Wako walionilaza kwenye magodoro ya kiganga na kichawi, leo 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 ninatoka kwenye hayo magodoro. Inua mikono yako juu, tulia. Baba Kristo Yesu uliye Mungu wa kweli na wa uzima, Baba, naomba rehema yako, uturehemu, utusamehe, ututakase, utusafishe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Bwana, leo ni siku ya urejesho. Wako watu wameibiwa kalama zao za rohoni, wengine wameibiwa huduma, vipawa vyao vimechukuliwa, wanavitumilia watu wengine. Sai naapisha, yeye aliyechukua karama yako amefanya exchange, amechukua ulichokuwa nacho kibali, amejiwekea mwenyewe. Leo ninaiapisha kuzimu, ninaiapisha mamlaka ya giza. Wewe uliyeibiwa kalama, piga kelele, achiliwa kwa jina la Yesu. Itika, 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 uliyeibiwa kalama. Namuona dada alikuwa na kalama ya uimbaji,
Fanya kazi ya Yesu.
wamechukua wajanja, wanaimbia miziki sasa. Toka Achilia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono, naongelea mambo ya rohoni kwanza. Yuko mtu alikuwa na kipawa cha kuomba, leo umezimwa, umebaki kapi, huwezi kuomba tena, nguvu imekwisha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako. Pale nyuma waliiba karama yako, roho ya maombi imeibiwa kwa damu ya mwana-kondoo. Walikuibia karama, walikuibia kipawa. Inua mikono yako sasa, wanapigwa operation, operation kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Narejesha sasa karama yako, kipawa chako, kipawa chako, kipawa chako, shoto kulia kwa moto yakasairabo. Inua mikono, waliiba karama yako, waliiba kipawa chako, piga kelele, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto. Watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliofichwa, wameficha karama yako, wanafanyia mambo yao. Shoto kulia kwa moto. Inua mikono. Namuona dada pale Tambaimba, waliuza karama yako, waliuza kibali chako, hauwezi kuonekana, wamekuuza, wamekuuza, wameuza sura yako, wameuza sura yako. Inua mikono, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako. Inua mikono yako, Bwana anapita. Shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto. Yuko mwanafunzi walinunua akili yako, wanasomea watu wengine, sasa anapiga aliyechukua akili yako, aliyechukua akili yako pale kwenye masomo, pale sekondari, pale chuo kikuu, anaachilia riakaba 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 ria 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 riakasakaba riakasika riasaira mori katika jina la Yesu. Riakata karabaira riakata karabaira riakata karabaira riondorobo sairaba. Inua mikono, hilo jeneza, hilo jeneza, inua mikono, pasua majeneza, pasua majeneza yao, pasua majeneza yao, pasua majeneza yao. Inua mikono, pasua. Omba dada, kuomba kwako, kuomba kwako, kuomba kwako, kuomba kwako, kuomba kwako, kuomba kwako, kuomba kwako. Inua mikono, omba. Kamata kwa moto, kamata kwa moto. Pambana sasa, pambana sasa, pambana sasa, pambana sasa, pambana sasa. Waliokuzika wanapigwa sasa. Inua maisha yako, omba sasa. Kataa jeneza, kataa jeneza, kataa jeneza. Rakatakasai, rakatakasai. Inua mikono yako, inua mikono yako. Operation mama, operation dada. Walikushikilia wachawi na waganga, kila pando la kichawi, kila pando la kiganga linaondoka, linaondoka, linaondoka. Hilo godoro, godoro la mateso likatae sasa, topa nje sasa, kataa sasa. Walishikilia karama yako, walishikilia ndoa yako, walishikilia ndoa yako, walishikilia usiolewe. Inua mikono. Namuona dada ameshikiliwa njia panda, wameshikilia pete yako, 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 pete yako ilishikiliwa. Inua mikono, omba rafiki, omba rafiki. Soriaba. Baba, naikemea polio, naikemea polio iliyovaa mwanamke huyu katika jina la Yesu. Roho ya paralyzing wamekuweka kwenye wheelchair, wakasema huyu hatatembea. Moto wako naingia ndani mwake sasa. Toka uliyeshikilia mwanamke huyu, miaka nenda rudi, yupo kitandani. Kila moja kemea polio, kemea polio, kemea polio, kemea polio, robo sakarama koria. Kemea polio, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Taka polio, taka polio, taka polio kwa Yesu. Taka kemea, taka polio, taka polio, taka polio cha miguu, taka polio cha kwa Yesu, taka kwa Yesu, taka, taka kwa Yesu polio, taka kwa jina Yesu Kristo polio cha, taka wewe polio cha miguu, acha miguu hiyo, taka taka polio kwa Yesu,
Ninakuapisha we polio uliokaa kwenye miguu hii. Leo ni mwisho wa kukaa ndani ya miguu hii. Leo ni mwisho wa kukaa ndani ya miguu hii. Leo ni mwisho wa kukaa ndani ya miguu hii.
taka na Yesu, taka polio cha
Leo ni mwisho wa kukaa ndani ya miguu hii.
kwa jina Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina Yesu Kristo, taka polio,
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana ufufuaye fufua.
taka polio.
Baba, tunakataa mateso. Baba, tunakataa polio kwenye miguu hii, kwisha.
Kwenye miguu hii kwisha, kwenye miguu hii kwisha. Wewe jini unapigwa sasa, unapigwa sasa, unapigwa sasa, unapigwa, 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 unapigwa. Inua mikono, kataa polio, kataa polio, kataa polio, simama uende, kataa polio, kataa polio, kataa polio, kataa polio, kataa polio, kataa polio, kataa polio. Inua mikono napoongea, kuna watu watatu mna dalili za kuparalyze. Ninaita polio ipo. Umetupiwa roho ya polio kama hao wengine ambao tayari. Inua mikono, sema we polio, toka, toka, we polio, na kukataa kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka polio, toka polio, na kuvua, toka juu yangu. Inua mikono, bado kuna mtu moyo wako unatetemeka, mkono wako unashambuliwa, umetupiwa jini tayari, nalichomoa kwenye mkono huo, jini hilo linaondoka. Kuna mtu unashambuliwa kwenye moyo wako, moyo unavuta kwa ndani, wamesema ufe kwa pressure.
Nimekudondosha asubuhi, unasema na haraka ya kwenda kanisani, nami leo nitakukae ulale ndani. Pumbavu wa mchungaji we, kwa nini lakini unatufanya hivyo? Ah! Tulifikiri umevunjika mgongo, kumbe hakuna. Wewe mwanamke wewe.
Na kuapisha na kuchomoa. Toka, achia sasa kwa jina la Yesu, umekwisha. Toka polio, usiingie humo. Inua mikono, toka, usiingie humo. Inua mikono, toka, umekwisha kwa jina la Yesu. Toka, hautainuka tena. Yuko binti uliuzwa, umeuzwa, umeuzwa, umeuzwa na mashangazi zako. Najua upo na unanisikia. Na kuapisha kwa moto. Itika. Katika jina la Yesu. Uliwekwa kwenye viti vya enzi. In the name of Jesus Christ. Toka chini. Kwisha. Kwa damu ya Mwana-Kondoo. Inua mikono yako juu. Shangilia Bwana kwa makofi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.